Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi wanaonesha maonyesho ya ujasiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi wanakwenda kuonesha namna ambavyo komando anaweza akautumia mwili wake kukunja nondo. Nondo hiyo ni milimita 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo vinavyoonyeshwa hapa ni vitendo vyenye uhalisia. Wageni waalikwa, mnasisitizwa vitendo hivi usijaribu ukiwa uko nyumbani. Ukifanya haya itakuwa ni tiketi yako ya kwenda kumuona Mungu wa majeshi, na huko utaulizwa kwa nini haukuyasikiliza majeshi. Kitendo kinachofuatia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni huyu komando atavunjiwa vigae kwa kutumia hilo gogo. Hivi ni vitendo vyenye uhalisia, inasisitizwa hivi ni vitendo vyenye uhalisia. Wageni waalikwa, mnasisitizwa msije mkajaribu huko majumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la vitendo vyote vinavyofanyika ni kuhakikisha kwamba endapo mtu au kikundi cha watu kitajaribu kuyachezea mapinduzi haya matukufu ya Zanzibar, hawatabaki salama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, makomando wanazidi kuonesha namna mbalimbali wanavyoweza kutumia mwili wao katika kumharibu adui. Sasa anavunjiwa kwa kutumia nyundo. Nasisitiza ni vitendo vya uhalisia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa makomando wanaonyesha namna ambavyo wanaweza kaanguka kwa mianguko tofauti bila kupata madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, makomando wanaendelea kuonesha mazoezi mbalimbali ya ujasiri. Inasisitizwa wageni waalikwa, mambo haya tusiende kuyafanyia kazi huko majumbani, kwa sababu makomando hawa wamefunzwa vitu hivi kwa muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ile inayotumika sasa hivi kuvunjia ni nyundo na shoka ambayo itakuwa imewekwa juu ya mwili wa huyo komando, kisha watavunja hivyo vigae. Inasisitizwa haya ni mazoezi yenye uhalisia, tusiyajaribu huko majumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo komando alikuwa anataka kumvunja komando mwenzie kwa nyundo, lakini amezuiwa na mwenzie. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia ni zoezi la concentration. Namna gani komando anaweza akafanya vitendo sahihi bila kuwa na uwezo wa kuona.
Kwa maana ya kwamba komando anapopoteza uwezo wake wa kuona sio mwisho wake wa kuipigania nchi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la zoezi hili ni kuonesha namna gani komando huyu anaweza kuconcentrate na kufanya kitu sahihi bila kusababisha madhara kwa jeshi rafiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi baada ya kumfunga kile kitambaa zoezi la kwanza, sasa hivi itawekwa hiyo ni pilipili inayooneshwa na ile chini ni chumvi, vitachanganywa, pilipili ya kusaga hiyo vinamiminwa, na hiyo ni chumvi, vinachanganywa kwa pamoja, alafu anafungwa ili aweze kutekeleza jukumu bila kuasi mwenzie. Lengo kubwa ni namna ambavyo komando huyu anaweza akaconcentrate. Inaendelea kusisitizwa wageni waalikwa, mazoezi haya msiende kuyajaribu majumbani. Kukiuka haya utakuwa unajitafutia tiketi ya kwenda kumuona Bwana wa majeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia ni namna komando anavyoweza kumkabili adui ambaye anataka kukimbia. Baada ya kuzidiwa, anayetaka kupanda gari na kukimbia, namna gani atatoka upande mmoja kwenda upande wa pili na kumstrike.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia linaonyesha namna ambavyo haikuwa kazi rahisi kutoka kwenye makucha ya masultani. Zoezi hili litatuonyesha namna gani baadhi ya maumivu walioyapitia watu wa kipindi hicho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.